Walijihisi tu vizuri ili wafunike udhaifu wao, ni mpaka waseme wamekimbia, wamekimbia. Hivi jamani, sisi tunafanana kukimbia? Tunafanana kukimbia hoja? Tumkimbie nani? Mjuzi gani ambaye sisi tunaweza tukamkimbia? Tuache yeye. Mjuzi gani katika jamii ya ulimwengu wa Kikristo?
Katoto ka Yesu anawaambia wenzake wamefikia katika hatua nzuri katika Ukristo. Ni uchimvi, uongo mtupu. Hatua nzuri katika upotovu na hatua nzuri katika chuki. Hebu sikilizeni kilichotokezea. Eti wanasema amekimbia, mashehe wamekimbia mdahalo. Ni uongo mtupu. Ama sikilizeni kilichotokezea. Kwanza msikilizeni yeye, halafu mtasikiliza kilichotokezea.
Taza na kwa sasa hivi Wakristo tulipofikia ni hatua kubwa, yaani muendelee kukaba hapo hapo. Yaani hata siku moja haijawahi tokea Waislamu wakaahirisha mdahalo wa Waislamu na Wakristo, lakini mwishoni mwa mwaka 2025 Waislamu wameahirisha mdahalo, kitu ambacho hakijaitokea tokea midahalo imeanza, na walikuwa wanapenda wanajaa hivi. Kwa sababu gani? Si walikuwa wanajua kabisa wakifika pale wanaenda kutukwida, hatuna hoja, kwa lazima watashinda.
Walijihisi tu vizuri ili wafunike udhaifu wao, ni mpaka waseme wamekimbia, wamekimbia. Hivi jamani, sisi tunafanana kukimbia? Tunafanana kukimbia hoja? Tumkimbie nani? Mjuzi gani ambaye sisi tunaweza tukamkimbia? Tuache yeye. Mjuzi gani katika jamii ya ulimwengu wa Kikristo ambaye mwadhiri wa Kiislamu anaweza kumkimbia? Lakini walijihisi tu neno zuri, safi, nzito itakaowapa mamlaka ya kuonesha kabisa ni wabingwa, ni wao tu kusema wametukimbia. Lakini wameficha kitu cha kimsingi, sababu ya sisi hatukufika kule. Wameandaa Tegeta, walipoandaa Tegeta tukaenda tukafanya, lakini baadaye tukaja kuona huko Tegeta ni mbali, ni mbali sana sana, lakini tulikamilisha.
Kwanza nataka niwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu kitu ambacho natakiwa mkifahamu. Siku ambayo tulienda katika mdahalo, kama alivyozungumza Jeff Masawe kwamba mdahalo huu aliyeandaa ni ndugu yetu katika Adam Simulizi, yeye kaupola tu, alafu kaupola alafu kaweka masharti.
Simulizi.
Siku ambayo tulienda, kama mna kumbukumbu, ilikuwa siku ya Jumapili. Dar es Salaam ilinyesha mvua, si tupo Kigamboni. Wakati gari ambayo ilikuwa inatuchukua ilizama kwenye michanga zaidi ya saa nzima, na mvua ilikuwa ikiwa inanyesha, mpaka ukapatikana msaada wa watu mtaani, tena kwa kuwalipa ili gari iweze kutoka. Na baada ya gari kutoka tulifanya msafara. Kwa hiyo kwa muda tuliotoka mpaka kufika kule ilikuwa tumefika kule saa 7 kasoro. Kwa hiyo kwanza tulichelewa
Ilikuwa karibu masaa mawili ya kuzama.
karibu masaa mawili ya kuzama. Tumefika pale tulichelewa kweli, sio muda ambao tulipangiana kukutana pale. Lakini baada ya kufika pale, baada ya kuona ule muda tulioanza, wakasema oh, kwa nini mmechelewa, mnaogopa? Tukamwambia tungekuwa tunaogopa tusingefika.
Naam.
Kwa hiyo tumefika hapa ili tuanze. Sasa kwa sababu mada zilikuwa ni mbili, tukaambia ili sasa kuonyesha kwamba sisi ni wazoefu, tuna uwezo mkubwa, kwamba mada lazima ipatikane maswali mengi. Kwa hiyo tuweke mada moja, tukaanza kuvutana hapa. Sasa mimi baada ya kuingia pale, kiukweli kwamba Masawe alichukia, Ndacha alichukia kuniona mimi, Abeli pia alialikwa pale alichukia, wote hao walichukia kuniona mimi kwa sababu wanajua mimi ni mzoefu katika midahalo. Na sikuanza kujulikana kuanzia huku kulikodi kwenye video. Mimi nilikuwa napiga mada za live kwenye radio. Watu wengi wanajua hilo. Kwa hiyo si kwamba labda nimeanza, ni mzoefu, na nilikuwa nikienda studio peke yangu, Wakristo wakija watano mpaka sita. Hiyo mimi kwa uzoefu uliokuwa nao nikamwambia mada hizi mbili kwa muda tuliokuwa nao ni muda mdogo, kwa hiyo tungeweka mada moja ili maswali yapatikane mengi ya kutosha. Ni kuonyesha kwamba tunajiamini kwamba si akiulizwa maswali tutajibu, na sisi tutapata nafasi ya kuuliza maswali nao kama wana uwezo wajibu. Kwa hiyo tukavutana zaidi ya nusu saa tunabishana kwenye hilo. Sasa kitu ambacho mimi kwanza kilinikasirisha ni baada ya mimi kuambiwa bado wewe ondoka, mada ni Kesede, kwa hiyo wewe ondoka, sio lazima, kwani lazima uwepo? Nikaona sasa maana mimi nimeacha muda wangu nimefika hapa, kwa hiyo sina umuhimu wa kuwepo. Mimi nilichowajibu, maneno haya aliongea Abeli, maneno haya aliongea Ndacha na msomaji wake na mtu mwingine watatu pale.
Tulibishana sana. Sasa katika kuvutana, mimi ndio nikawajibu nikamwambia Kesedee mnayemuona mpaka amefika hapa, mimi ndio kiongozi, mimi ndio amiri. Mimi ndio amiri. Na kwa utaratibu wa Kiislamu, ukiacha safari za kidini, safari yoyote tu, kwamba mnapokuwa mnatoka lazima apatikane amiri wa msafara. Kwa hiyo haya ni mazoea yao, kwa sababu hata mhadhara tuliyofanya pale PTA na Dr. Sule ilikuwa hivyo hivyo, mhadhara tuliyofanya pale Mbezi ilikuwa maneno ni hayo hayo. Kwa hiyo mimi siku alivyoniambia ondoka mwache Kesedee, mimi nikasirika. Kwa hiyo siku ambayo tumepigiwa simu sasa, hiyo siku ya Jumatatu kutane, tayari mwenye mdahalo wake ambaye alipolwa alikuwa ni nani? Simulizi. Na hata yeye pale kuna kipindi alizungumza bado tuendelee na mdahalo. Baadaye alisimama Masawe, kama atakuwa amerekodi, rekodi yake anayo, Simulizi mwenyewe anasikia. Alisema tuendelee na mdahalo. Baadaye alisimama Masawe akamwambia, mimi ndio mwenyekiti, kwa hiyo ufuatishe mimi ninachokitaka mimi, ukiwa kuna jambo lolote. Yaani tayari kashaupola, hata huyo mwenyewe aliyeandaa mdahalo wake hakuwa na nafasi. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kurekodi tu. Kwa hiyo mazingira yakiwa na mashaka, tukaona kwamba hakuna sababu za msingi, lakini tukawaambia kwa sababu huko ni mbali na sehemu waliotuandalia ni sehemu ambayo haina huduma yoyote, hata duka maeneo hamna. Ndacha akitaka kuzungumza na Muislamu yoyote aje na timu, sio yeye kama yeye, kwa sababu level yake iko chini, afu anajisifu. Kwa hiyo Ndacha hatuwezi kuzungumza naye akiwa peke yake kuanzia leo.
Na alionyesha pale namna alivyoishiwa, ndo akataka mwachie mwingine amsaidie.
Akatumia mbinu kama vile anajitukuza yeye yuko juu, kwamba anayemwachia yuko level ya chini, wakati yeye hana uwezo wote. Na ndio maana zipo baadhi ya mada tukiziandaa Ndacha hawezi kuzungumza, na ndio maana tunawaambia wapo wenzia ambao kidogo wanajitahidi. Tukawataja kina Danieli. Danieli leo nikipanga leo tunazungumzia science kwa mujibu wa vitabu vya dini, Ndacha hawezi kukubali, lakini Danieli anaweza akakubali kujadiliana, japo hawezi, lakini anaweza akakubali. Tunachokizungumza ni kwamba hakuna Muislamu yoyote anayeogopa hoja. Na unapoizungumzia Qur'ani, si ndio maprofessional wa Qur'ani. Tumeisoma, acha yeye anababaisha aya tu, tena tafsiri. Sisi tunaisoma Qur'ani kama ilivyo na sharti zake. Kwa hiyo hakuna ambaye anaogopa hoja yoyote. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni kwamba hakuna Muislamu aliyekimbia mdahalo, na ndio maana hata siku ambayo alitangaza kina Sule wamenyamaza, kina Mazingi wamenyamaza. Sio kweli, kwani Mazingi hafanyi kazi ya dawa? Kwa hiyo dawa mpaka afanye kazi akiwa na Ndacha.